Leo nawasalimia kwa lugha za kileo. Mambo zenu washikaji. Hii ni simulizi ya RYE. Sauti ni ya Mr. Romancer na yeye ndiyo mwandishi wetu. Tunaendelea na Jirani sehemu ya nne. Tuliishia nyumbani kwa Bwana Majaliwa ambapo mume na mkewe wanawashangaa majirani zao kwa mtindo waliokuja nao. Sasa ni saa 7 mchana, jua linawaka, utasema tupo Sahara. Mjini Fukwe. Huu ni mji wanakosomea Halima na Khalifa, mji mchangamfu ila wenye visa visivyoisha. Huu ndio mji ulio na madrasa bora ya nchi, madrasa ya bweni, madrasa ya Ibrahim ilivyotambulika. Tupo saluni kwa Chomoa Chomoa. Saluni yenyewe ipo mjini Fukwe, sehemu ambayo wasusi wake walisifika kote mjini, ila kwa matukio na fununu ni kwamba huyu mwenye saluni kwa visa si kidogo. Visa basi tena visa kweli, siongelei kumwaga ugali au mboga, la hasha. Chomoa Chomoa ni giza, hatumuoni anayepitia gizani, hatuoni yanayotokea gizani. Saa 8 kamili, bado mchana, Tigan anaingia kwenye duka la wasusi, sura kaikunja kama kaptura iliyokosa kufuliwa labda mwaka. Kijana mtanashati, takriban 25 miaka, mwenye ngozi ya maji ya kunde, nywele kipilipili, mrefu wa kimo hila kakosa mwili. Kavalia kaptula yenye rangi ya samawati, mkononi kashika bahasha, shati lake jeupe limeloa jasho, miguu kaificha kwenye raba nyeupe. Ni wazi kijana anaupiga mwingi kwenye mavazi. Chomoa Chomoa yupo kitini, mguu mmoja upo juu ya mguu mwingine. Mikononi kashika simu ya kileo, huku kwa umakini kabisa kauzuru utandawazi. Msaidizi wa Lela yupo kazini, kashughulika kindakindaki kumsuka mteja. Leo hana haraka ya kutamka. Lela anamuona yule kijana, anashtuka na kuinuka kwa upesi. Town boy, Lela anamwita yule kijana, huku anamshika na kumshusha taratibu, anamwelekeza kwenye kiti chengine kilichokuwa karibu na kile kiti chake. Nini mbaya Town boy? Kulikoni tena majasho mengi namna hiyo? Au karao wamekutoa mbio? Usikii mbwa wewe? Lela anamuuliza kwa utani huku anampapasa Tigan mgongoni. Wakati huu Tigan kainama, mikono yake ipo kwenye magoti yake mwenyewe. Ile bahasha kaificha kwa pani. Yule boya wako si nimemkuta hapo kati mida ile natoka pale madrasa uliponituma, Tigan anamweleza Lela huku anahema kwa chini chini. Mteja anayesukwa ni kama kashazoea ile hali, maana hashtuki wala hapepesi. Na huyu msaidizi wa Chomoa Chomoa naye ndio kama hivyo, leo kashughulika kweli, au ndio lile giza, anayepita onekani na anayotendeka hatuyaoni. Nani huyo? Hau mwenyeaji? Lela anamuuliza Tigan. Si ndio kanisimamisha eti anauliza mbona anapenda kuniona na wewe, yule boya sana. Nikajaribu kumrespect eti ananishika shati langu na kunisukuma. Wakati huu Tigan kaanza kuchangamka na usoni anarudisha tabasamu. We then usiniambie umemfumua baba watu Town boy. Lela anashangaa ila kama anaigiza, maana bado anacheka. Ndiyo, nimemkopesha bichwa moja hilo. Babe, nakwambiaje, sioni akinichezea tena, maana sio kwa mbio zile alizotimka. Alafu nikampokonya na bahasha lake, kumbe ndani kuna hela. Lela anashtuka na kuziba mdomo wake kwa mkono. Town boy, huna hatari wewe. Ha, ni shilingi ngapi hizo? Lete tuzione. Nini na wewe, unampenda yule mzee wa ajabu ajabu au mimi? Hizi hapa shilingi 50,000. Mteja anayesukwa anakohoa kidogo kama kabanwa na unyole wa koo hivi. Mambo hayo. Msusi naye anadondosha chanuo kisha anainama kwa haraka na kuiokota. Mmeletwa na hayo tu, wambea wenye shahada nyie. Chomoa Chomoa akatoa neno kisha anamwinua Tigan kwa ishara ya macho.
Wote wanatoka nje. Sikia Town Boy, umefanya kazi safi sana mpenzi wangu. Lela anambusu Tigan shavuni kisha mdomoni bila kuogopa wapita njia wala majirani. Wawili hawa ni dhahiri ni wapenzi, tena wapenzi wenye michezo ya kish. Nipeni maji wasikilizaji. Wanaendelea kunong'enezana. Sasa sikia. Kwanza, vipi huyo Bishindo kakupa pesa jana nilipokutuma vutavuta? Lela anamuuliza Tigan. Ana pesa wapi yule naye? Jana kanipa 500 eti ni ya nauli na kinywaji na kuniahidi kwamba mumewe kaenda Imara kwa mwanao, hivyo akirudi yeye ndio atatukabidhi mzigo. Chomoa chomoa kafotoa macho, hana usemi kabisa. Tigan anamtazama mpenzi wake kisha anamshika kwenye bega lake la kushoto huku nyuso zao zimetazama kunakopita magari. Huyu mwenyeji mpuzi sana, muongo muongo, hata sijui unawezaje kumdhibiti bebe. Kaaga yupo Imara, kumbe yuko hapa mjini Fukwe. Tigan anaendelea kuongea kisha Lela anainua kichwa chake na kusema, atajua mwenyewe na uongo wake. Hii hela nitakaa nayo na hakuna lolote litakalotokea babe, trust me, sawa? Tigan anarudi kule ndani, anachukua bahasha ambayo waliamua kuiacha kitini walipokuwa wanatoka nje. Kisha anatoka tena nje na kumkabidhi mpenzi wake. Leo nitafunga mapema kwa ajili yako Town Boy. Ni mimi na wewe. Wanapendana hawa kama hadithi za kale za Romeo na Juliet. Ila kwenye hili penzi Tigan kwa kuwa hana kazi maalum, basi yeye huwa mtumishi wa Lela mara zote, japo Lela anampenda sana Tigan. Hakikisha huyo boya wako afiki huku leo. Una nini lakini Town Boy? Yule hafiki huku wala hafiki na huku kwengine. Acha wivu, mimi ni wako. Kwanza ulivyomuona wakati wa hilo tukio alikuwa anatoka kwangu, amelala huku leo. Eti nini? Kwa hivyo usiniambie kisima akija kauka. Utosheki tu Lela. Tigan anataka kubadili mawazo. Una wivu mwingi Town Boy, unauona huu mji wote. Nani anaweza kuwa na jangili kama mimi isipokuwa wewe, jangili mwenzangu? Nakupenda wewe tu. Sikia, huyo mzee hana ujuzi wowote wa kukikausha kisima changu kwa jua gani alilokuwa nalo. Nikilala naye namtilia vijidawa vile tunavyowapulizia watu tunaowateka. Analala hapo we fofofo mpaka asubuhi. Akiamka namsifia anajua kazi na alivyowege akumbuki kitu chochote. Town Boy baba, ile dawa kiboko. Usikose kufuatilia Jirani sehemu ya 5. Yamalizeni nyie wasikilizaji. Hivi ungeulizwa kama ungekuwa wewe kwenye simulizi hii basi ungekuwa muhusika, ungesema wewe ni nani? Like kisha tujibu kwenye comment.